Mahaba kati ya Diamond Platnumz na Zuchu bado yanazidi kushamiri licha ya kuwa na kitendawili kikubwa sana ambacho bado kipo, kwa sababu wengi sana wamekuwa hawana majibu kamili kwamba ni kweli wapo kwenye mahusiano, ni kweli wana date, ni kweli ama ni aina tu ya promotion ambayo wanaifanya ili mradi kuweza kupata wafuasi, kwa sababu mtu kishagundua kwamba watu wangu wanapenda kitu hiki, basi na wewe inabidi uende mule mule ili uweze kuwafurahisha zaidi. Kwa hiyo alivyoonyesha tu watu na akaona kabisa watu wanapenda kabisa na wanafagilia, na stori nyingi sana sana zinakuwepo kukiwa na ule ukaribu kati ya Diamond pamoja na Zuchu, basi ndo maana wameendelea kuweka ukaribu zaidi ama kuonyesha kwamba wapo na mahusiano ilhali sio, japokuwa reaction zao na mambo kadha wa kadha wanayoyafanya wakiwa wawili, unaona kabisa kwamba kuna namna. Mwanzoni watu walikuwa wanasema kwamba Mama Dangote hajakubaliana na hili, hataki kabisa kusikia, lakini imekuwaje juzi kati hapa kuweza kuwaposti tena mara mbili wakiwa wanacheza wimbo wa Fresh? Je, ni aina ya kupromote hata kama na kinyongo lakini naujua mimi ukweli, acha ni promote kwa sababu hapa ndipo tunapata chakula, hapa ndipo maisha mengine yanaendelea. Sasa usipo promote kazi, nisipo promote kazi za mtoto wangu, no matter amefanya na nani, nitakuwa mtu wa aina gani? Sasa unajua, kwa sometimes support inahitajika hata kama ni kitu ambacho kinakukera, ni vile unafanya kwa kufumba macho. Kwa mambo ni mengi kweli kweli. Siku ya jana pia kuna vitu ambavyo vimeonekana pale Mlimani City. Of course hata kabla ya kufika pale, Diamond siku hizi na Zuchu wamekuwa ni watu ambao wanapenda sana kutoka pamoja ama kutembea pamoja, either ni kwa events or party. Wanakuwa pamoja na kupanda gari moja, jambo ambalo watu wanasema mbona kipindi cha nyuma Diamond alikuwa anapanda gari maybe na mwenyewe ama anapanda gari akiwa na maybe wale wasanii wengine wa kiume like Rayvanny, lakini sasa hivi tumeona wako nyuma kabisa na bosi wao. Yaani Zuchu ndo anakuwa ana take priority, na hata siku ile unakumbuka siku ya ilikuwa nini, listening party, EP listening party iliyofanyika pale Slipway Masaki. Kwenye kuondoka Diamond alipanda ile, walikuwa wameenda na RR Rolls Royce, tukamwona Dai amepanda nani na Zuchu. Wakati wa kwenda Dai alienda pamoja na Romi, walipanda gari moja, lakini wakati wa kurudi Dai akasema awe Romi, embu acha basi. Zuchu tukamwona amekaa mbele kabisa na Diamond. Ilikuwa ni late night mpaka akajiuliza kwamba huyu anapitishwa nyumbani ama anaenda kulala kwa Diamond. Siku ya jana pia imetokea kitu iko iko, walikuwa wanaelekea pale Mlimani City. Siku ya jana kulikuwa na event pia ya Cinemax ambapo Diamond alikuwa anaachia, I mean alikuwa anaonyesha zile nyimbo. Unaposema Cinemax ni kwamba unaonyesha vionjo vya zile video ambazo za hizo nyimbo ambazo uliziachia. Kwa hiyo ilikuwa ni kama premiere videos, ikiwemo wa huo Tasubiri Sana ambao amefanya na Zuchu, tayari video imeshakamilika, ndo alikuwa amezionyesha pale, unaona, na tayari ameshaachia video moja ya Fine ambayo wamekuwa wakifanya challenge, ameonekana pia imekubalika kwa watu wengi sana, ambayo amefanya na vocalist kitu kama iko Fine. Okay, kuna Fine afu kuna Fresh. Well, ukiachana na majina yao yananichanganya. Ameshaachia video ya Fine ukiachana na Fresh ambayo imependwa na watu wengi. Kwa hiyo kuanzia leo hii tutazamie kwamba ataachia video zote ambazo amezifanya ama video moja moja kutokana na zile ngoma ambazo aliziachia kwenye EP yake ya siku za hivi karibuni. Kwa hiyo tulikuwa tumeona wakiwa kwenye that day walikuwa na RR. This time wameonekana wakiwa kwenye Cadillac Escalade. Sijui nimeipatia hiyo, ni gari fulani hivi ambayo ukikaa unajiona kama uko sebleni kwako. Kuna ma screen, kuna ma glass humo ukitaka kula, ukitaka kufanya nini. Kwa hiyo alionekana na Zuchu humo ndani ya gari, lakini pia kuna posti ambazo Zuchu aliziposti kupitia Insta story yake akionyesha kuna bosi wake wanasifiana kwamba amependeza. Lakini pia ukienda kwenye Instagram page ya Zuchu pale utakutana na video ya TikTok, Zuchu na Diamond wakiwa wanaimba ule wimbo wa Mtasubiri. Zuchu tu akaandika caption ya Mtasubiri, lakini the way walivyokuwa na act kutokana na ule wimbo, jamani, hii imeenda viral sasa, yani mpaka wanashikana. Unajua kuna ile sometimes reaction fulani unazoonyesha ukiwa na mtu wako. Sasa ndio hivyo vitu ambavyo wamevifanya. Japo kwa wimbo unahitaji hivyo. Unajua sometimes huwa inatokeaga kwamba hutakiwi kufanya vitendo tofauti na maneno ya wimbo. Kwa hiyo wanafanya vile kwa sababu wimbo wenyewe ni wa mahaba. Ukizingatia yeye na Zuchu ndo yeye na Zuchu na Diamond ndo wamewimba. Alafu pale pia ni watu ambao wanaofanya nini?
wana uakti. Unaona siku ile pale Masaki Slipway walivyokuwa kwenye listening party, tulikuwa tunaona mambo ambavyo wameperform na kuweza kushikana na kucheza pamoja. Sasa hii walivyokuwa kwenye gari, bila shaka walikuwa wanaelekea huko, pia waliweza kufanya ka challenge fulani hivi ama ku rekodi yako kwa kipande, tukamwona Zuchu anamshika kabisa Diamond Platnumz kueleza ama kuonyesha msisitizo wa ule wimbo, mara anashika hapa kwenye nini wanaita nini shavu shavuni kwenye zile ndevu zake. Kwa unaona kabisa ni aina fulani ya mahaba ambayo bado wanaendeleza kuidhihirisha watu hawa. Watu kwenye comment wakasema subutu, ilikuwa Diamond na Tanasha ile gere, lakini leo hii kiko wapi tena? Kipindi kile watu wakawa wanasema Tanasha ameomba tu yani waweze tu kufanya hiyo video ya gere kwa sababu atakapoondoka hatuweza tena kupata nafasi, na wanaachia ngoma ya gere ama video ya gere tayari kulishaanza kuwa misunderstanding kati ya Diamond pamoja na Tanasha, ila tu akaona kwa tulianza ngoja tumalize. Mara tu baada ya kuachia video ya gere, baada ya siku mbili tatu tukaona Tanasha amekusanya virago vyake na kuelekea kwao. Kwa hiyo watu wanasema Zuchu wasijipe moyo sana kujiona kwamba anapendwa kitotokea kitu chochote kile, wakati hata huko nyuma tayari Diamond alishaimba Yele na somebody Zarina, japokuwa hakuimba yeye ila alikuwa ni kama amemwimbia. Yes, ni kama amemwimbia. Lakini pia wimbo wa Gere na ambao Dai ameimba na Tanasha pamoja na wimbo huu wa Mtasubiri alioimba pamoja na Zuchu ni kama vina relate, ni kama ile mnaona gere, yani watu walikuwa wanaona gere kuhusiana na mahusiano yake Dai pamoja na Tanasha. Sasa hii kwamba mtasubiri wala mnataka tuachane mimi na nani na Dai, ni kwamba Zuchu na Dai. Kwa hiyo vitu vinaendana mule mule, na ni kwamba ni lazima atakapokuwa kwenye mahusiano na mtu basi abakize kumbukumbu ya kitu kama hivyo. Kwa ndio maana watu wanaona ni kama kawaida. Afadhali ingekuwa ndi mara ya kwanza hapo hapo watu wangesema da, kweli kuna hot hapa, kuna joto kubwa sana. Sasa ni kama wataachana, kama washafanya vitu kama hivi. Kwa Tanasha na Diamond, hata mimi pia nimekuwa surprised walivyoachana, kwa sababu mimi nilikuwa nasema jamani, hivi kweli mama mkwe kushare birthday na mkamwana wako, mbona ni jambo ambalo so amazing. Kwa hiyo huyu tayari ameshakuwa na baraka fulani hivi kwamba ikiwa ni birthday ya Tanasha basi ni hiyo hiyo siku ni birthday ya mama Dangote. Na kwa bahati mbaya iliwahi kufanyika mara moja tu. Kuanzia hapo hatujaiona. Haijatosha, Tanasha amemzalia Diamond yule mtoto siku moja na Diamond. Yaani jinsi ilivyokuwa kwenye ile familia. Tanasha Donna ameshare tarehe na mwezi wa kuzaliwa na mama mkwe ambaye ni mama Dangote. Lakini ukija huku mtoto wa Tanasha Donna Nasibu, mtoto wa mwisho wa Diamond Platnumz, ameshare tarehe ya kuzaliwa na mwezi na baba mtu. Yes, mama kashare na mama mkwe, mtoto kashare na baba mtu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kulikuwa na vitu fulani vi unique fulani ambavyo Tanasha Donna maybe vingeweza kumweka pale kwa sababu amekuwa ni kama vitu vina relate, kuna bondi kubwa sana. Yani Tanasha ameenda pale lakini hivyo yani mama mkwe amekutana na share birthday huku mtoto ana share birthday na baba mzazi. Kwa hiyo inakuwa ni vitu ambavyo da, lakini ilivyokuja kusikia huko usema da, yani kumbe haya mambo huwa yanatokea no matter kitu gani ambacho kinatokea, hata kama kuna bondi, hata kama kuna nini, itakapotokea la kutokea, ni lazima tu ukusanye kila chako na uweze kuondoka. Hata kama umefanana na mama mkwe, licha kwamba mjazaliwa tumbo moja, mmefanana ama mlikuwa mnapendana, lakini end of the day inapotokea jambo basi inabidi tu mkubaliane na matokeo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Watu wengi sana wameendelea kumpa warning Zuchu na kumwambia kwamba hata hayo pia tulishayaona kwenye gere yake Tanasha Donna pamoja na Diamond. Anasema kwamba Tanasha aliimba kuwa tunaona gere, lakini yuko wapi? Na wewe tena tunasubiri jamani, haya mambo hapana. Tanasha aliimba gere, huyu huko tasubiri sana. Lakini ukija kwa upande mwingine huku kwenye comment, I mean, huyu hapa alisema yani nyie mtatufikisha mbinguni, tumechoka. Mwingine akasema subiri nani wewe, umeanza kiburi. Mwingine akasema licha ya kwamba yani pamoja na kwamba mnaigiza ila mnapatia. Kwa hiyo kuna watu tayari wameshaona ni watu ambao wanaigiza, wanafanya hayo yote ili mradi tu jambo lao liende. Unajua kuna kiki za aina nyingi. Yes, na wao wameona kabisa hapa ndipo tunapata watu. Ndio maana hata Zuchu siku ya jana alipoulizwa kwamba kuhusiana na ngoma ya Mtasubiri, kwake ameonaje, akasema hata yeye pia hajaiona, yani tuseme hajaiona na yuko excited sana kuitazama. Yaani kwamba tayari walifanya lakini hajaiona namna imekamilika, editing mambo yote ili kuweza kutolewa, bado hajaiona ikiwa kamili. Na siku ya jana hata pale nilikuwa namuona nani ni Amigao ndo alikuwa Anawahost wageni waliofika pale kwenye Cinemax, watu wengi sana walikuwa excited sana kwa kutazama, excited I mean, kwa kutazama wimbo huo tu wa Mtasubiri, sio hizo nyingine, kwa sababu humo ndani kuna Zuchu, kuna Diamond. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo jamani. Je, wewe Zuchu una kitu bado cha kuendelea kumshauri? Unafikiria kwamba kuna ukweli ama ndo vile tu promo ili mradi mambo yao yaende? Watu wanatoa pesa kabisa. Siku hizi watu wanapokea pesa ili mradi tu waweze kuact kwamba ni mtu na boyfriend wake. Unaona, bora hata hawa wafanye mambo yale makubwa zaidi. Vitu ambavyo wanavifanya unajua ni vya kawaida sana, lakini ukimtazama Zari pamoja na yule nani GK Chopa, unaona kabisa ni mambo ya ndani, lakini yani ni mambo ya chumbani ni ya chumbani kweli, lakini unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye ametoa pesa ili mradi tu kutumia jina la Zari kuweza kupata umaarufu na kuact kwamba ni mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano. Lakini kwa Zuchu just ni kawaida sana. Mimi naona ni watu ambao hata kama kuact hapo kwenye mahusiano just ni kawaida. Sasa hujawahi kuwaona wakiromance, ndio hapo labda ndio ingekuwa shida ama kufanya nini. Kwa hiyo anyway, ngoja tuangalie itakavyokuwa. Kama sio tutaona huko mbeleni, na kama ndio tutashuhudia zaidi huko mbele. Mtazamo wako ni upi kati ya hawa watu ambao wanazidi kutikisa mtandaoni sasa hivi, Zuchu pamoja na Diamond? Unapenda zaidi waweze kuwa couple ama unapenda tu zaidi waweze tu kuwa mtu na bosi wake? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.